Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza hata kuchimba pia, na dhahabu yenyewe nilikuwa sijui hata rangi, kwa hata ningeokota njiani ningejua jiwe tu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kadri tulivyokuwa kule ndipo nilikuwa najifunza moja hadi lingine, na ikatokea kwenye lile duara tuliokuwa tukichimba sisi haijafikia kiwango cha kutoa hiyo mali, tukapewa sehemu nyingine kama shift, manake kwenda kuokolewa. Ilipomalizika wiki mbili, wakati wa kwenda kusaga hayo mawe yalikuwa ni 75, manake madumu 75, kila dumu lilikuwa lina gramu 2. Baada ya kusaga tukaambiwa tumsubiri bosi ndiye atakayekuja kufanya migao. Kwenye kundi letu sisi tulikuwa watu 8 tulioenda kuokolea sehemu ya wale, wao walikuwa zaidi ya 8. Baada ya kuambiwa tumsubiri bosi aje afanye magao, sisi tunajua kweli tunamsubiri bosi, kumbe wenzetu wameshaweka mbali wakati huo. Kila mmoja amepita na kukujua yeye. Tunakuja kumtaitisha bosi huku kwamba hatukuelewi, na wakati huo hata neno Yesu kulitamka kwangu ilikuwaga ni hadithi. Yaani hiyo ilikuwaga ni hadithi kwa yaani mtu kuniambia pesa mimi nimewapa wale au haipo, kwangu iliniletea ni kizunguzungu kwanza, manake sikulielewa neno. Baadaye aliponiambia kwamba hiyo hela mbona hata yeye mwenyewe haijamfikia, ameshagawa ikiwa kule kule, tukaona kama anaigiza. Tulimchukua yani bila yeye kujitambua, tulimchukua chukuaje, akajikuta tu yuko mkononi, afu tunaondoka naye.
Boss. Boss.
Tulipofika naye kwa wale jamaa ambao wanatuambia sisi ndio tumsubiri yeye, na wao kule tukakuta wameshajipanga, maana taarifa wanayo, kwa wamejiandaa kwa lolote na liwe. Tulichokifanya ni kudhibiti kwanza bosi, afu wao tutamalizia baadaye, maana chombo anachokitegemea wao ni huyu. Kwa tulipokanyaga yule tukamaliza biashara na yeye, tukaanza kwa wale. Kweli palikuwa na fujo, ile inaitwa vita vya mwili, maana mtu hajui kinachoendelea, alikuwa anaunga hapo hapo, anatoka safari anashuka tu pikipiki, haelewi nini kinaendelea, na yeye anaunga, maadamu tu ndugu yake yuko pale kwenye ile vita, mpaka polisi inakuja inatuchukua, tuelewi ni nini kinachoendelea. Kila mmoja anakuja kuzinduka, anapata fahamu kesho yake, tunaulizana umefikaje hapa? Jina lako libarikiwe.
Amen.
Nikiangalia watu niliotoka nao upande wangu kule kwenye lile kundi la watu 6, yaani wengine hata kuangalia mara mbili haistahili, ni wanavuja damu mwili wote. Tulipopelekwa pale kituo kidogo pale Chunya, tukawa tunarudishwa moja kwa moja Mbeya. Tukaenda tukashomewa mashtaka kwamba uvamizi na shambulio, tulijeruhi watu afu kwa kuwavamia. Mimi sikulijibu kwa haraka haraka wakati ule wakati wa mashtaka, waliokuwa wakijibu ni wengine. Nakuja kuulizwa mimi kweli si kweli, nikabaki nawaangalia. Wakasema amechanganyikiwa, mrudisheni. Kwa hiyo nilivyorudishwa, maanake wenzangu mashtaka yanaendelea, mimi nikabakishwa nyuma. Naenda raundi ya pili, wenzangu wako ya tatu. Kuna mmoja naye alikiri na mimi pia nikakiri, lakini nikaeleza kwamba sikujeruhi kwa kuvizia kama ilivyosomwa. Nilikuwa nadai ninachokitaka mimi cha kwangu. Mimi na yule mwingine na yeye nilikuwa simfahamu, maana tulikutana huko huko. Ila anaitwa Ibrahim kwa jina namfahamu, lakini simfahamu ile kusema ni mtu wa namna gani na ni wa wapi.
Amen.
Maana tulikutana huko huko.
Amen. Amen.
Kwa kuwa tulikiri tukafungwa miaka 5 kwa pamoja, mimi na yeye bila faini. Hao wenzangu mpaka hivi ninavyozungumza wako bado wanasubiri kesi iendelee, ni mahabusu na sasa ni mwaka wa 3. Sasa nikaanza kujiuliza, hivi kumbe na mimi ningekuwa na beshia, manake mpaka saizi ningekuwa niko hapo hapo.
Watumishi wengi walikuwa wakija pale gerezani. Kwa ninapoangalia hivi nilikuwa, yani tafsiri yangu mimi nilikuwa nasema wamekosa kazi za kufanya mtaani. Ndio lilikuwa jibu langu hilo. Kwa nikiona mfungwa au mahabusu anapoomba kule ndani, mimi nasema amechanganyikiwa na kesi yake au kifungo chake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Yaani ilikuwa ninapokutana na mtu anacheka mbele yangu wakati niko gerezani, ninapomwona mtu anacheka afu yuko mbele yangu, yaani awe na maelezo ya kutosha, anacheka kwa ajili ya nini? Yaani nahisi kama ananicheka mimi. Amina. Yaani nikawa naona kama ananicheka mimi, kuna kitu kakiona afu anakicheka, kinachomchekesha ni kitu gani? Kwa lazima awe na utaratibu, yaani ajipange kueleza vizuri, aidha waje wamuokoe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kweli kadri tulipokuwa tukiendelea pale, ikaonekana ukorofi unazidi kupita kiasi, maana hata kuwa chini na mimi ilikuwa ni shida nyingine. Kutawaliwa ilikuwa kwangu ni hadithi.
Gerezani.
Nikaondolewa kupelekwa Songwe, wao wakitegemea naenda akajifunze vizuri, na nilijifunza kweli. Maana nilienda kukutana na waliochanganyikiwa, nilijua nimechanganyikiwa, kumbe wapo waliochanganyikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Yaani kumbe kuchanganyikiwa kwangu kulikuwa kunaigiza, ila wapo waliochanganyikiwa. Nimefika pale namuuliza huyu, vipi umekuja lini? Ananiambia huu ni mwaka wa 25 niko humu na bado sielewi lini naenda. Sasa huyo mtu ukikaa naye ovyo ovyo yako kutafuna kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Limepigwa jembe kule kiwango cha kwamba ukipiga duniani kama huku mwezi mmoja wewe tajiri. Mabua ya mahindi wewe unaenda na jembe, mwenzio anaenda na mikono, ara vidole vyake. Jina la Bwana libarikiwe.
Yeah.
Yaani pango nalopewa wewe ni sawa na mtu kashika mti afa anakata mti.